Kabla ya mradi kwa kweli tuliishi, tuseme miaka hiyo ambayo nimehamia, kulikuwa hakuna shida kwa sababu eneo kubwa kutoka hapa nilipokuwa naishi mimi mpaka huko kote kulikuwa kuko wazi. Lakini baada ya miaka inavyozidi kwenda mbele kulijengwa, kulijengwa, mwisho wa siku ikajengwa mpaka mitaro ikafungwa ambayo ilikuwa inapeleka maji. Kwa mwisho wa siku hata maji ya mto Msimbazi yakiwa yamejaa yakipasua yakawa yanatufikia sasa. Kwa hiyo siku zilivyokuwa zinaenda mbele na hali halisi ya maisha ambayo tunaoishi, uchafuzi, tunamwaga matakataka, wengine ndio hivyo kila mtu kujenga hapa kwangu mwisho humu, tukaifinya mifereji ya kupeleka maji, kwa hiyo athari zikawa zimeanzia hapo. Tulipokea vizuri kwa sababu wengi tulishakuwa tumechoshwa na hii adha ya mafuriko kila wakati. Tulipokea vizuri kwa matarajio kwamba tutatoka hapa tutaenda sehemu nyingine na maisha yataendelea. Kwamba mradi sisi ulitufika sehemu sio nzuri kwa sababu tayari tulishapigwa na mafuriko zaidi ya mara 5 mara 6. Na nikisema mafuriko, mafuriko kweli kweli. Yaliharibu kila kitu, nyumba zingine zilibomoka, nyumba zingine zililiwa, wengine walishahama kabisa kwenye majumba hata kuisha. Baada ya kuambiwa mradi wakawa wamerudi ili na wenyewe wafanyeje, watathminiwe. Fidia kweli nimesaini na nimepokea, na baada ya kupokea hiyo fidia nimeifanyia kazi tayari, nimeanzisha jengo sehemu ambako nimenunua Madale. Nimejenga na nimefikia hatua ya kuisha, karibu nitahamia. Yaani hata kama ungemleta mteja kwa shilingi 5,000 hawezi kununua kwa sababu hali ilifikia kwa kweli sio nzuri. Ilikuwa tena sio nyumba ya kuishi, hata si wenyewe tulikuwa tunaishi tu kwa sababu ya shida, lakini sio kusema eti tulikuwa tunaishi sehemu ambayo ni nzuri. Ndio maana nikakwambia hata hapa mimi nilikuwa na kigorofa fulani, yaani kile kigorofa ndio kilikuwa cha kukimbilia. Nikishaambiwa mto Msimbazi amemwagika, mimi nahama nakaa juu, naweza nikakaa hata wiki nzima sijatoka. Sasa nilikuwa na uwezo kidogo wa kununua kilo 2 za unga, maharage nikakaa nayo. Je, wale ambao walikuwa hawana uwezo huo, ndio maana wengi walikimbia. Kwa hiyo mradi si mbaya, mradi ni, yani neno kama mradi au tukio mradi ni zuri kwa sababu limetuongezea kile ambacho tulikuwa tunashindwa. Nilikuwa mkazi wa Msimbazi Bondeni ambako ni kuna kwenye mradi. Baada ya kupata mafao yangu kama nilivyosema kule juzi kwamba nilikuja kununua hapa na nimetengeneza nyumba yangu kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo karibu sana uone sehemu makao yangu mapya, nitakuwa naishi hapa. Huku wanasema Goba Kulangwa, lakini pia ni Madale. Wengi wanatumia hivyo Madale kwa sababu sio mbali na hapo Madale. Kwa hiyo kama nilivyosema, karibu, hii ndio nyumba yangu, japo sijamaliza vizuri, lakini ndo hapa nitakapokuwa maisha yangu yako hapo. Hapo ni sitting room, ukija huku ni jikoni. Kama hivi unavyoona.
Wow, umejitahidi sana.
Iko jikoni, huku ni store kutakuwa. Ni store. Okay.
Hapa ndo jikoni.
Hapa ni jikoni hapa. Japo pako rafu lakini ndo naendelea. Hii hapa ni sitting room. Sijatengeneza nyumba kubwa sana. Nimeweka tu ya kawaida. Hii ni sitting room na hiki hapa ni kitakuwa choo cha Republic. Hiki ni choo cha Republic. Kwa hiyo nikitembelewa na wageni wanatumia hapa. Huku hiki ni chumba changu mwenyewe. Kama unavyoona hii pia ni faida ambayo tuliruhusiwa kule tukaambiwa tutoe kile kilichokuwa cha kwetu. Sasa mimi nyumba yangu nilikuwa nimetengeneza na mbao za mninga mninga kweli kweli. Kwa hiyo nikaona ngoja nitoe. Kwa hiyo hapa kazi yangu ni ndogo tu. Fundi atasafisha safisha, atapaka varnish kwa sababu bado ni ngumu. Kwa hiyo ni faida mojawapo. Naweza nikasema tunashukuru yani. Huku hiki ni chumba cha mwanangu wa mwisho huyo ambaye niko naye, hata kule nilikuwa naye. Kama unavyoona hizo faida ambazo nilizokuambia, pia milango yangu ilikuwa milango ile imara nikaitoa. Kwa hiyo natarajia na yenyewe itafanya kazi tena huku. Hii ni store. Hii store ya nje yani.
Ya kuweka vitu vidogo, labda mitungi ya gesi, jiko la nani, mkaa, gunia ya mkaa huwezi kuweka ndani, nitakuwa naweka huku. Haya ndo maji ambayo nimeingiza tu juzi.
Na yanatoka kabisa.
Yanatoka. Yanatoka kabisa. Bomba hili hapa. Labda kama saizi yao yamekatika, lakini ni maji ambayo yanatoka. Saizi yamekatika, lakini maji yapo. Kila asubuhi yanatoka. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, nilipoteza muda kidogo kwa ajili ya kutengeneza ukuta kama hivi unavyoona. Ulinichukua muda. Mradi kwa ujumla, mradi ni mzuri kwa sababu kama vile kule tulikuwa tuko bondeni, hapo mwenyewe si unapoona palivyo pakavu pazuri, miti kama hivi unavyoona, yani kuna hewa nzuri. Kwa hiyo mradi ni mzuri. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa ambacho alichotufanyia, kwa kweli tunashukuru. Matarajio yangu kwamba ule mradi utakapokuwa umekamilika au kabla hujakamilika, watakapoanza mpaka ukamilike, natarajia kutapatikana ajira nyingi tu. Wakianza kwa ajili ya ujenzi, najua watapata mamalisho, watapata ajira, vibarua wa kawaida watapata ajira, yani vijana wetu watapata ajira. Na pia ukiisha kutakuwa kuna mambo mengi mengi yako pale. Kwa hiyo natarajia makubwa kwa ajili ya ule mradi.
Ili kudhibiti maji kufurika katika daraja la Jangwani, wanapanga kufanya kazi kubwa ya kuchimba mto na kuutanua ili maji mengi zaidi yaweze kupita kwenda baharini.
Na itasaidia kweli.
Hakika, na jambo kubwa kabisa katika mpango huu ni kwamba serikali inataka